Wafanyabiashara mjini Webuye hasa katika soko la Dina, Sango, T Junction na Solea wamelalamikia kukosa taa masaa ya usiku kutokana na taa za usalama kuzima, na kwamba hali hii haihatarishi tu maisha yao bali hata biashara zao, wakitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuwajibikia jukumu hilo. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani na maelezo zaidi.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa soko la Dina wadi ya Matulo Abel Wanyonyi, wafanyibiashara hao wanasema taa za usalama zilizima miezi kadhaa iliyopita na hivyo biashara na maisha yao yanayoonekana kuwa hatarini.
Ninaongea kuhusu security light. Kwa muda mrefu hizi taa haziwaki. Tuko tuna taa mbili tatu peke yake zinawaka na tuko na taa mingi sana. Kwa hivyo tunaomba tu viongozi wetu kupitia kwa heshima ya mheshimiwa wetu Steve, mheshimiwa wetu wa Matulo, wabunge na makavana na ma MCAs wengine, mtusaidie kwa ajili ya kuamsha hizi taa ili hii soko kila mtu akuwe na uhuru na haki ya kufanya biashara yake, iwe saa 3 ya usiku, iwe saa 6 ya usiku.
Sasa tungeomba tu county government upande wa security taa zetu kama wanaweza tusaidia, wakuje watuwashie mataa, wafanyibiashara wetu wanaenda mapema nyumbani ambayo wana udhaifu wa security kuhusu mataa zetu.
Wanasema pia mvua nyingi inayoshuhudiwa kwa sasa imesababisha mabomba ya kupitisha maji taka, wakiitaka serikali ya kaunti kutenga fedha za kufungua mabomba hayo.
Hii mafuriko wa county government kama inaweza tuangalilia hizi drainage systems, mingi zimefungwa kwa sababu ya mchanga imeziba, na vile mchanga imeziba hizi drainage systems, imebidi maji i overflow kwa maduka za watu, watu wanaenda hasara. Kwa hivyo si tunaelewa ya kwamba wafanyabiashara wetu wanatoza ushuru kila siku na wako na license na wako na haki pia ya kulilia ya kwamba waweze kusaidiwa.
Tuko tunaomba wale wote wenye wako na vipanda Dina kwamba wa make sure kwamba vipanda zao ziko in a good condition, wajaribu wapate nafasi mwafaka ama wajaribu wainue juu zile vipanda zao, ndiposa maji ikikuja ipite chini na biashara yao ikuwe safe.
Hata hivyo, wanadai kampuni ya kuzoa taka inafanya kazi duni na kuchangia kuziba kwa mabomba ya maji taka, viongozi wakiombwa kushirikiana na usimamizi wa masoko mbalimbali ili kuhakikisha usalama wa wafanyabiashara.
Sasa kwa watu wenye pia wanafagia hizi drainage, hizi uchafu kwa Dina Market, wasikuwe wanazielekeza ndani kama machupa. Tungependa kuomba county government kama mnaweza tusikia. Kwa hii tuko Matulo Ward ambayo leader wetu Mheshimiwa Steve Kaisa Sonko ambaye ni MCA, tafadhali fuatilia hiyo na wengine wenye wanafuatia protocol waweze kusaidia wafanyabiashara wetu. Tusingojee madhara kwanza ndio tukasaidike.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, ni Elizabeth Kisiang'ani.